Chanzo cha moto kilivyoanza, kwanza kabisa picha inaanza, alikuwepo mlinzi amekaa pale, sisi tulikuwa tumekaa pale chini pale. Tukatoka tukaenda kwa yule mlinzi yule pale. Tukamwambia bwana mlinzi, mbona moto kama unaanza kutoka huku juu hivi? Akasema hamna, sio moto, kuna watu wanafanya mambo yao huko juu, umeona? Nikatoka pale mimi nikarudi hapa chini hapa hivi. Nikachukua simu pale kwa jamaa akampigia Mkinga, bwana Mkinga, huku juu kuna moto. Yule Mkinga anauza vitenge huku juu. Akasema ah, moto hebu ngoja nije Kariakoo. Akampigia nani yule mlinzi wa huku juu, akasema kweli kuna moto huku juu unawaka. Umeona? Aliposema kweli huku juu kuna moto umewaka, sisi tukatoka moja kwa moja tukaenda pale. Alipofika ule Mkinga kule juu moto unawaka, ndio mlinzi akaanza kurupuka kupiga simu, oh moto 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 moto. Maana tumekaa kidogo ikaingia fire ndogo ikafika ikapaki pale. Ile fire ndogo akaanza kutoa nanili wanapandisha kule juu. Wanatoa wanapandisha kule juu, mara akaanza kusimama. Ule moto unazidi kuwaka, unazidi kuwa mkubwa. Umeona? Tukawafuata pale, akaanza kuwauliza vipi fire? Tukasema oh, fire haina maji. Fire hii haina maji, zikazima.
Basi inatosha, inatosha, inatosha.
Wewe ni mmoja wa waathirika.
Mimi nimeathirika hapo na ofisi yangu mimi nishaungua.
Ofisi yako inahusika na nini?
Nauza bidhaa, nauza mizani, nauza bidhaa tofauti tofauti.
Pole sana.
Tuanze jamani.
Hawa ni miongoni mwa wafanyabiashara ambao walikuwa na biashara zao ndani ya lile soko ambalo limeungua moto, wakiwa wamefika asubuhi hii ya leo, lakini ndio wamekuta hivyo soko limeungua na hawana pa kuanzia, hawana pa chochote cha kufanya, ni vilio tu hapa vimeweza vimetawala. Kama unavyoona hapa vilio ni vilio kabisa. Tunaona watu walikuwa wamekopa benki kwa mujibu wanavyosema, lakini ndio hivyo.